Kwenye nafasi kubwa za soka barani Afrika chini ya CAF. Yeah. Lakini Barbara ndio imekuwa zungumzo kubwa kuona ni mwanamama, mwanadada ameingia kwenye mpira miaka sio mingi sana, tunamwona ndani ya klabu ya Simba na amekuwa akipanda siku baada ya siku. Hii inatoa taswira gani hasa kwa klabu ya Simba lakini pia kwa soka la Tanzania kwenye ngazi ya vilabu?
Mimi ningependa nianze na Wallace Karia. Ni mpongeze, unajua amepata kamati ya fedha ya CAF. Sio jambo dogo. Kwanza lazima uwe ni mtu ambaye unajua masuala ya fedha. Karia ni kati ya watu mabingwa wanaoshughulika na masuala ya fedha kwa maana ya wahasibu. Na inawezekana ndio maana TFF imekuwa ina mwendo mzuri sana na ina nidhamu kubwa kwenye swala la fedha. Na ndio maana TFF iliweza kukomboa fedha ambazo FIFA walikuwa wamesimamisha kutulipa kwa maana ya TFF ya Tanzania. Haikuwa ikilipwa na CAF na FIFA kwa sababu ilionekana kuna matatizo ya kimahesabu. Ujio wa Karia alikuja akarekebisha vitu vyote, mambo yakaenda sawa. TFF imepata fedha zake na nafikiri ilikuwa moja ya vyanzo ya miradi ya Tanga na Kigamboni ambaye nafikiri ndio miradi mikubwa na bora zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa kutokea. Kwa amepata kamati ya fedha sio jambo dogo. Na nafikiri kama wao CAF wanamwamini, sisi tutashindaje kumwamini Tanzania? Na nafikiri ni jambo zuri sana kwetu. Lakini nimpongeze pia Nyamlani. Nyamlani ni mzoefu sana kwenye beach soccer. Ni mzoefu wa muda mrefu na naamini atakuwa na nafasi nzuri ya kuisaidia beach soccer kwa sababu Tanzania pia ni kati ya timu sasa hivi zinaanza kuamka. Nakumbuka kwa uongozi uliopita kidogo swala la beach soccer lilikuwa lina mtihani, lakini toka wameingia wao mambo yanakwenda vizuri. Barbara, mimi kidogo nataka nitofautiane na nyie.
Sawa.
Sivutiwi na haya mambo ya kwa sababu yeye ni mwanamke. Kwa nini unamuona yeye ni mwanamke? Amepata kwa sababu yeye ni mwanamke. Tena mwanamke na mwanaume wote ni binadamu, wote wanaweza kuwa na uwezo wa kufanya jambo, lakini mimi nisimpongeze kwa uwanamke wake, nampongeza kwa uchanga wake, lakini amepata mafanikio makubwa. Barbara ni junior kwenye mpira wa Tanzania. Kama kutakuwa na mtu anabisha, wewe na wengine mnaweza mkaleta fact, kwa sababu ni mtu ambaye hata miaka 5 kwenye mpira huu hayupo. Lakini unamuona amekuwa akikua haraka sana, amekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini naye anapaswa kushukuru kwa sababu amefanya kazi kwenye timu ambayo inafanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja na vikubwa. Amekwenda Simba, Simba imemkuza Barbara kwa haraka sana, na naamini baadaye huenda Barbara atakuwa sehemu ya kuikuza Simba pia, kwa sababu Simba ina watu wengi wanafanya kazi, wengine hauwezi kuwaona. Kuna magwiji wengi ambao wanafanya kazi ndani ya Simba ambao saa zingine hata hawasifii, na wakati mwingine sifa zikaenda kwa Barbara, kumbe wale ndio wanafanya zile kazi. Kuna kina Magori, kuna kina Mlamu, kuna kina Mohamed Nasoro, kuna mtu anaitwa Salim Try Again, mmoja anafikiri ni sehemu mmoja wa wenye viti bora kabisa wa mpira ambao umewahi kutokea kutokana na kazi yake anavyoifanya. Ni mtu ambaye ana mipango, ana busara, ana uelevu, ana utulivu. Kwa hiyo kufanya kazi na watu hawa pia imemsaidia Barbara kwa kiasi kikubwa sana. Amekuwa haraka, tumpongeze. Leo amechaguliwa kuingia kwenye ile kamati ya mashindano ya CAF, si ndio? Sio jambo dogo pia. Tumekuwa tuna watu wengi viongozi hapa wa kufanikiwa kuingia, leo yeye kafanikiwa kaingia, na ni jambo zuri sana. Na unaweza kuona amekutana na misukosuko mingi sana ya mpira, kukashifiwa, kusemwa ovyo na kadhalika. Kuna sehemu naye anakosea, kuna sehemu na mambo mengine yanazidishwa, lakini mwisho ameshikilia, amekwenda nao mwendo, leo amefanikiwa, amechukua hapo. Kwa hiyo kwake yeye pia, mimi ukiniambia ni mshauri, nitamwambia aendelee kufanya kazi yake vizuri na asivimbe kichwa.
Na asivimbe kichwa. Malindi Kipanga, Simba kambi fupi visiwani Zanzibar kuisubiri michezo ya ligi kuu ambayo imesimama kwa sababu ya timu zetu za taifa, lakini pia kwenye mashindano makubwa ya Afrika dhidi ya D Agosto. Kwako wewe mtafiti, mchambuzi, unaiona wapi Simba kutoka kwenye michezo ya kirafiki miwili Zanzibar?
Michezo miwili ya kirafiki ni mizuri kwa sababu kwanza itaifanya Simba wasikae bila kucheza. Watakapocheza na timu kama Kipanga au Malindi, obvious wao wanapokutana na Simba wale watajitutumua sana. Hizi mechi za kirafiki wanapokwenda sasa kwenye mechi za ligi na baadaye mechi hiyo za kimataifa watakuwa katika kiwango chao kizuri. Hii ni nzuri kwa ajili ya kuhifadhi kiwango, lakini ni nzuri pia kwa kocha kuendelea kuitazama timu yake, kujaribu watu. Mimi naamini Mgunda atakuwa na nafasi ya kujaribu wale ambao hawakupata nafasi sana, kujaribu kuwaangalia. Mfano nimeona mchezaji mmoja Okwa hapati nafasi sana, lakini mimi kati ya wachezaji na waadmire sana kwa sababu mwendo, movement zao, So fast kwenye kutoa pasi, ni mtu anayeamua haraka sana, lakini hapati ile nafasi kutokana na Simba ilivyo. Labda sasa hivi anaweza akamtumia, akajaribu kumwangalia, kumuona. Unaweza ukashangaa mechi zinazokuja saa zingine anataka kaanza kumtumia yeye. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao kupata nafasi kama Okwa pia wanaweza kupata nafasi ya kucheza zaidi. Kuna wachezaji ambao kiwango kimekuwa cha kuyumba yumba kama Pape Ousmane Sakho kwa sasa hivi anaweza akapata nafasi ya kucheza tena tena akarudisha kiwango chake. Kwa hiyo itakuwa ni faida kwa Simba na nafikiri ni uamuzi mzuri kwa uongozi na benchi la ufundi kwenda Zanzibar.
Hivi Sakho ni ile tu hali ya mpira, mchezaji kuna wakati mwingine anapanda anashuka, hapa katikati inaonekana kama kuna vitu haviendi sawa hivi.
Yote yanawezekana. Inaweza kuwa kuna mambo mawili. Moja, inawezekana ni pressure kutokana na mafanikio ambayo aliyapata kwenye msimu uliopita, bao bora Afrika, pata nafasi unakwenda pale unakutana na gwiji wa nchi yako kama vile Sadio Mane, una kocha wako pale, kocha naye ni gwiji la soka na nini. Labda inawezekana ile hamu ya kutaka kufanya vizuri zaidi kidogo inaweza kawa inamfanya ashindwe kufanya mambo yake kwa usahihi zaidi. Lakini pia Dar es Salaam raha. Inawezekana ndio pia labda amekutana na vitu vitamu vitamu vizuri vizuri ya mambo huku watembee na nini. Pia na yeye inaweza kama amemsaidia, amemchangia kufanya namna hiyo kwa sababu yeye ni kijana. Kwa hiyo sijui kilichomtokea katika haya, lakini najua kwa sababu yeye ni professional, anajua jinsi ya kucontrol, kujua wapi alikosea, akakaa sawa, akarudi akaifanya kazi yake vizuri. Umri unamruhusu, lakini kipaji anacho, sehemu aliyopo ni nzuri. Mimi naamini ana nafasi ya kujirekebisha na kurudi kufanya vizuri zaidi.
Kuna mwandishi mmoja wa Ghana nilikuwa na chat naye akaniambia Sakho anaendeshwa na homa ya kombe la dunia. Kwa hiyo unamuona Sakho anaweza kuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao anaweza kuwa, yani hapate pressure kwamba labda naweza nikaitwa Senegal. Yani hiyo inaweza kama ndio pia ikamuongezea hichi tunachokiona.
Ndio maana nimesema hamu ya kufanya vizuri katika vile vitu viwili nilivyovisema, hiki ni cha kwanza. Inawezekana kwa sababu hatujui aliongea na kocha, sisi hatujakisikia. Labda alimwambia ukifanya 1 2 3 4 takuita. Sasa hatujui, labda amemwambia ukiwa na assist ngapi, ukifunga mabao mangapi, baada ya muda fulani mimi nitakuita. Yote inawezekana kwa sababu obvious makocha yanatokea, wanaita wachezaji wengi wakubwa wenye msaada, lakini wanaitaga wachezaji as a wonder kids wale. Anachukua mmoja au wawili ambao anaweza asimtumie mashindano yote. Kama unakumbuka mwaka 1994 Ronaldo Nazario de Lima alikuwepo pale, si ndio? Lakini kipindi kile magwiji walikuwa ni Bebeto pamoja na Romario, lakini yeye alikuwa ni mchezaji ambaye ameingizwa zile mechi za mfano wameshaifuzu, anaingia naye kwenda kucheza kidogo, lakini baadaye alitengenezwa akaja kuwa ndio gwiji na tegemeo. Kwa hiyo ni vitu makocha huwa wanaviangalia. Kwa hiyo inawezekana hiyo nafasi pia kwa hamu ile nimekwambia kutaka kufanya vizuri na mkuta anafanya vitu vyake sio kwa usahihi zaidi. Lakini mwisho nimemalizia kusema kwa sababu ni professional ataweza jinsi ya kufanya kuicontrol hiyo hali.
Mechi tatu ili sasa sio huko, hizo mechi tatu tumeona Bernard Morrison amekumbana na kwenye nafasi kubwa za soka barani Afrika chini ya CAF. Yeah. Lakini Barbara ndio imekuwa zungumzo kubwa kuona ni mwanamama mwanadada ameingia kwenye mpira miaka sio mingi sana, tunamwona ndani ya klabu ya Simba na amekuwa akipanda siku baada ya siku. Hii inatoa taswira gani hasa kwa klabu ya Simba lakini pia kwa soka la Tanzania kwenye ngazi ya vilabu?
Mimi ningependa nianze na Wallace Karia. Ni mpongeze, unajua amepata kamati ya fedha ya CAF. Sio jambo dogo. Kwanza lazima uwe ni mtu ambaye unajua masuala ya fedha. Karia ni kati ya watu mabingwa wanaoshughulika na masuala ya fedha kwa maana ya wahasibu. Na inawezekana ndio maana TFF imekuwa ina mwendo mzuri sana na ina nidhamu kubwa kwenye swala la fedha. Na ndio maana TFF iliweza kukomboa fedha ambazo FIFA walikuwa wamesimamisha kutulipa kwa maana ya TFF ya Tanzania. Haikuwa ikilipwa na CAF na FIFA kwa sababu ilionekana kuna matatizo ya kimahesabu. Ujio wa Karia alikuja akarekebisha vitu vyote, mambo yakaenda sawa. TFF imepata fedha zake na nafikiri ilikuwa moja ya vyanzo ya miradi ya Tanga na Kigamboni ambaye nafikiri ndio miradi mikubwa na bora zaidi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kwa kutokea. Kwa amepata kamati ya fedha sio jambo dogo. Na nafikiri kama wao CAF wanamwamini, sisi tutashindaje?